How are you?
Habari yako?
Mama yako yuko wapi?
Where is your mother?
Eh?
Mama leo ameenda kazini.
Mama yako mzazi?
Ndio.
Your biological mother.
Mama amefariki?
Your mother has passed away.
Mama yako amefariki?
Your mother has passed away.
Na mama yako ameenda kazini wapi?
Yuko anauza, ni mfanya biashara wa mahindi na maharage.
Hii inaitwa nyumba ya Yesu Kristo.
This is called the house.
Oh, yes.
Things will just move smoothly now.
I say 1 2 3 1 2 3 4.
1, 2, 3, 4.
Kuna kitu kizuri mbele yako,
There's something good ahead of you,
Amen.
lakini kuna mtego.
but there's a snare.
Ndio.
Namtaka huyu mwanamke,
Ndio.
I want this woman, look at me.
niangalie basi, atakapojifungua mtoto ambaye anaitwa
When she gives birth to a child called
Teresia,
Ndio.
Teresia,
umtafutie supu mwenyewe na chakula
Ndio.
find soup
Ndio.
kwa wiki 3 mfululizo bila mtu yeyote kumhudumia.
for 3 weeks consecutively without anybody serving her.
Ndio.
Bro, naomba unisikilize kwa makini.
Please listen to me careful.
Usiponisikiliza kitakachokuja kutokea usilaumu.
If you don't listen, what will happen, do not come and complain.
Amina.
Unaangalia wapi?
Where are you looking at?
Siko mbinguni.
I'm not in heaven.
Niko na wewe.
Ndio.
I'm here with you.
Kuna tokeo la baraka kubwa
Amina.
There's a blessing that will
linakwenda kutokea
Amina.
happen on this family.
katika hii familia. Sawa eh?
Amina.
Hili tokeo
Ndio.
This act,
ni tokeo la baraka.
Amina.
it's an act of blessing.
Na kama unavyojua
Ndio.
And as you know,
kila mtu huwa anataka nini?
every person
Baraka.
wants blessings.
Sio kila anayempa mtoto wako zawadi anampenda.
Not everybody that gives your child a gift, they love them.
Wengine wanajua siri ya kuwapa watoto zawadi.
Others know the
Yes.
Siri nyingine, hebu sema siri nyingine.
secret of giving them a gift.
Siri nyingine.
Other secrets.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Do you understand?
Umeelewa naweza kuambia?
Ndio baba.
Wiki ngapi?
Wiki 3.
3 weeks.
Ngapi? Kutoka hapo unaenda kuandika hichi kitu.
3 weeks.
Kwa sababu hili tokeo ndio litafungua milango yenu ya uchumi, kila kitu.
Because this will open the doors of your financial situation.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Master Jesus.